E bwana, hii hapa ni Bongo in Motion na mimi ni MC Made in SBA, MC Mane, na kuletea update kali ambayo inamhusu Afande Sele, star ya hip hop man ambaye amewahi kutamba kwa kibao kikali ambacho kilikwenda kwa Darubini. Mimi ni msanii naona mbali kwa Darubini kali. Sasa huyu hapa ni msanii ambaye anatoka Molo Town, mji kasoro bahari. Kwa hiyo tunakuletea nguzo kali, update kali ambayo inamhusu yeye kwamba wiki mbili zilizopita aliweza kuachia kigongo kikali ambacho kilikwenda kwa jina la Bila Marekani. Sasa bana, tunajua kwamba sanaa ni kazi ya fasihi na fasihi huweza kuwasilisha ujumbe kwa namna mbalimbali na njia mojawapo ikiwa ni uimbaji ama music singing. Sasa wimbo Afande Sele umeweza kuzua gumzo katika mamlaka ambazo zinasimamia kazi za wasanii na sanaa kwa ujumla nchini TZ. Ndio tunakuletea update hii ili kuweza kukujuza mwana Bongo in Motion ili uweze kujua kwamba vitu gani ambavyo vinakuwa vinaendelea. Sasa huo wimbo bwana, jinsi unavyoanza tu, Afande Sele ameanza kwa heshima kubwa kabisa, ni kwamba kwa ukubwa wa taifa la Marekani basi ni taifa ambalo linastahili heshima kubwa sana, kabla hajaenda kusema kile kitu alichokusudia kuweza kukisema. Yeye kama msanii kwa fikra na mitazamo yake aliweza kusema mistari mingi mingi tu kwamba Marekani ni nchi kubwa ambayo inastahili heshima kulingana na ukubwa wake. Lakini sasa Marekani imekuwa ni chanzo cha fujo, vurugu nyingi sana hapa duniani, kuingilia mataifa mbalimbali, mataifa ambayo yapo huru, kuingilia mambo yao ya ndani na vitu kibao. Afande Sele ameweza kusema. Kwa bana, kama haujaupata huo wimbo nenda kautafute YouTube pale, wewe tafuta Bila Marekani Afande Sele, basi utaupata, utausikiliza vizuri kabisa yani. Sasa maudhui ya ule wimbo basi mamlaka ziliweza kuuchukulia kwa namna za tofauti tofauti, na Afande Sele alistahili kuweza kustopisha ule wimbo asiusambaze, ikiwezekana aweze kuutoa kabisa katika media mbalimbali ambako watu wanaweza wakaupata ule wimbo. Ikiwa na maana gani mamlaka zilihisi kwamba labda ule wimbo unaweza ukawa na madhara makubwa katika mahusiano ya kimataifa labda na namna gani. Unajua tena serikali zina mambo mengi. Lakini sasa leo hii ubalozi wa nchi ya Marekani katika taifa letu la TZ umeweza kutoa update, umeweza kutoa posti katika kurasa yao ya Instagram wakiwa wanasemaje? Wanakuambia hivi kwamba bwana, tumesikia Afande Sele ametakiwa kutosambaza wimbo wake Bila Marekani. Hatukubaliani na ujumbe wa wimbo huo, lakini tunaamini kuwa uhuru wa kujieleza ni haki ya kimsingi. US au Marekani inaunga mkono uhuru wa kujieleza hata tunapokosolewa. Wewe ndio uwe jaji. Kwamba taifa la Marekani bwana lenyewe halikubaliani na ujumbe ambao Afande Sele ameutoa katika ule wimbo, lakini sasa wao kama taifa wanaunga mkono uhuru wa mtu kujieleza, na hapo kaachiwa kibarua kwamba wewe kama msikilizaji ndio uwe jaji. Lakini pia kwamba ujumbe uliweza kuandikwa pia kwa maneno ya Kiingereza, labda for those who don't know how to speak or to understand Kiswahili, maybe I can help. The message is written in English that we have heard Afande Sele was asked to suppress his song Bila Marekani. We disagree with the message of this song, but we feel just as strongly freedom of expression is a fundamental right. US supports free speech even when it is critical of us. You be the judge. Ko kama ulikuja subscribe, huja like, comment na kushare, basi you are welcome. This is Bongo in Motion. I am MC Made in SBA, MC Mane.